United Republic of Tanzania, Honorable Abida Sidik Mia, Member of Parliament, Minister of Water and Sanitation, and co-chair of the Joint Songwe River Basin Commission Council of Ministers, Republic of Malawi.
Waheshimiwa mawaziri kutoka Tanzania, Mheshimiwa Abida Sidik Mia, Waziri wa Maji na Usafi wa Mazingira kutoka Malawi, na Mwenyekiti mwenza wa Baraza la Mawaziri wa Kamisheni ya Bonde la Mto Songwe. Waheshimiwa mawaziri na wataalamu wote tuliohudhuria hapa, mabibi na mabwana. Ninayo heshima kubwa kushiriki katika ufunguzi wa mkutano huu wa pili wa Kamisheni ya Baraza la Mawaziri la Bonde la Mto Songwe.
On behalf of the delegation of the United Republic of Tanzania, and indeed on behalf of my minister and the entire Tanzania water sector, I wish to welcome honorable members of the Council of Ministers of Songwe Commission, members of Songwe Commission, Joint Steering Committee, Executive Secretary of SONGWECOM, who has been appointed recently. We congratulate him for this good appointment for him, and the entire staff first in Dar es Salaam and in this meeting. My assignment is very little, just to welcome you. So I'm just saying, kindly enjoy the Tanzanian hospitality, the land of Kilimanjaro, Serengeti and Zanzibar. I don't know if Minister from Malawi, if you'll have time to go there, or the entire SONGWECOM.
Kwa niaba ya wajumbe kutoka Tanzania na kwa niaba ya Waziri wa Maji na sekta yote ya maji, napenda kualika wote katika mkutano huu. Nawakaribisha watu wote katika vivutio vya utalii Kilimanjaro, Serengeti na Zanzibar.
I wish a successful meeting and deliberations as we devote on developing our two countries through investing in the water sector.
Nawatakia mkutano mwema na wenye mafanikio katika utekelezaji wa kuwekeza katika sekta ya maji.
Asanteni sana. Thank you very much for being healthy and be ready for this very important meeting. Karibuni tena.
The lower dam is very, very important for us to support the generation of 18 megawatt of the hydropower, which has the potential to generate about 66 million US dollar annual if it is running it. And so this is a very, very potential for us, and to have solved a lot of problems, including enhancing the irrigation schemes of more than 5,000 farms in both the member states. So that is very, very key for us. But also we know that we have about 500 now, but the community within the basin. So the water supply is also the challenge. So this is the opportunity that when they have the dam, we can have that assisting, enhancing the water supply to the community for us is also very important. We also note that we need funding, and our role is to support you to mobilize resources, and we are committed to mobilize about 1.04
Ni muhimu sana kwetu kuwekeza katika bwawa ili mtambo wa umeme uweze kuzalisha umeme kiasi cha megawati 180 na kuzalisha mapato ya dola za Marekani milioni 66.1 kwa mwaka. Pia kusaidia skimu za umwagiliaji kwa wakulima zaidi ya 5,000 kwa nchi zote mbili za Tanzania na Malawi. Pia huduma ya usambazaji maji katika makazi ya wananchi. Tutasaidia katika kuhamasisha ukusanyaji wa rasilimali fedha.
for effective delivering. And we are committed, and we thank you for our guidance you are going to give us today. So we stand ready for the success of the basin.
I wish you the best and I thank you very much.
Habari za asubuhi. It is with much pleasure and great honor that I stand before you here today to welcome you to the second Joint Songwe River Basin Commission Council of Ministers meeting. I'm very pleased to welcome you to Tanzania and specifically to Dar es Salaam City. I would like to convey my heartfelt appreciation to the government of the Republic of Malawi for accepting our invitation and for availing precious time to make sure that joint sit for this meeting. I'm also deeply honored to have here today all my fellow ministers and deputy ministers from the United Republic of Tanzania. A very big thank you.
Kwa heshima napenda kuwakaribisha hapa Tanzania katika mkutano wa pili wa Kamisheni ya Mawaziri wa Bonde la Mto Songwe. Naishukuru serikali ya nchi ya Malawi kwa kukubali kufanikisha jambo hili.
Mr. Heidi Sibande, we thank you for your dedication and contribution to the growth of Songwe. We wish you well. Honorable Co-Chair, Honorable Minister, the benefit realized from implementation of the Songwe River Basin Development Program cannot be overemphasized. Many areas of the two countries are experiencing serious water and power shortage and food insecurity for so long. The main reason behind it being climate variability. We have a number of projects developed to address this common challenge, and some are bankable, ready for financing. With our new executive secretary in office, it is high time now Songwe stand on its feet and implementation of various projects start to roll out.
Pia shukrani kwa wenzangu mawaziri na naibu mawaziri kutoka Tanzania kwa kutuunga mkono na kushiriki katika mkutano huu. Nawashukuru wote walioanza kufanya kazi hii tangu awali. Pia pongezi kwa mkurugenzi mtendaji anayemaliza muda wake, Bwana Heidi Sibande.
Propose the project and secure resource for its implementation. I wish to reaffirm Tanzania's commitment to continue working closely with the government of Malawi to strengthen our cooperation, jointly mobilize resource, and implement the project for the mutual benefit of our people at the basin and beyond. Honorable Co-Chair, Honorable Ministers, the objective of this meeting, among others, is to receive a report of the Songwe Joint Steering Committee, who deliberated on several issues of importance to the Songwe River Basin. I was briefed that in our meeting today we will receive status, deliberate, make decision, and endorse a number of key matters that have been implemented under the Songwe. It will also be our core duty to consider and approve the work plan and budget for the Songwe and project for financial year 2023-2024. In that regard, I would like to commend the Joint Steering Committee and the Songwe Secretariat
Tanzania itajitoa na kuongeza ushirikiano na nchi ya Malawi katika kuendeleza miradi kwa faida ya wananchi wa pande zote mbili. Katika mkutano huu tutapokea taarifa mbalimbali kuhusu bonde la mto Songwe na kufanya maamuzi. Lengo letu ni kuendeleza bonde kwa kujenga mtambo wa kufua umeme na bwawa la maji. Nawakaribisha sana Dar es Salaam. Dar es Salaam jiji la amani.
as a noble duty to mobilize that sum of money to construct the dam. In concluding, for those who might not be aware, Dar es Salaam is an Arabic name that directly translates a abode of peace. True of its Arabic name, Dar es Salaam is a place of peace. I would like to request you to take time after the meeting to enjoy this beautiful and historical city.
And to be specific, the development of the Lower Songwe Dam and hydro plant in the Songwe River Basin. The importance of this project cannot be overemphasized. Issues of impact of climate change through high frequency of occurrence of floods and droughts, meandering of the river, the need for electricity and portable water supply to the rural masses, and food insecurity Are some of the challenges that we want to address through this Songwe Com.
Masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, mafuriko na ukame, kubadilika kwa mtiririko wa mkondo wa maji ya mto, mahitaji ya nishati ya umeme, huduma ya maji safi kwa wananchi vijijini na usalama wa chakula. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunataka yapate majibu.
To maintain the political will of implementing the project. But as we can see, there's a lot of political will in this room. Everybody is here to support from all ministries responsible for this project.
Suala la umeme ni kipaumbele kwa viongozi wetu wa Malawi na Tanzania. Mkutano huu unawahusisha wataalamu mbalimbali na ninawashukuru kwa ushirikiano wao.
Forward to today's agenda and our future.
Katika bonde la mto Songwe tunao mradi mkubwa wa ujenzi wa bwawa la tunaita Songwe chini na mtambo wa kuzalisha umeme. Bwawa litakuwa na ujazo wa mita za ujazo milioni 330 na litaweza kuzalisha megawati za umeme 180, lakini pia litatoa maji kwa ajili ya umwagiliaji wa hekta zipatazo 6,200. Kati ya hizo 3,150 ziko Tanzania na 3,050 ziko upande wa Malawi. Kwa ni mradi wa ambao tunatakao kutekeleza kwa pamoja kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Malawi, kwa sababu ni mradi ambao uko mpakani, kwa hawezi kutekelezwa na nchi moja peke yake. Kwa tumekuwa tukifanya kazi ya kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Jumla ya fedha zinazotakiwa ni dola milioni 761. Hizi ni fedha nyingi tunahitaji kuzipata ili tuweze kutekeleza. Kwa hiyo juhudi mbalimbali zimefanyika katika kuhakikisha kwamba tunapata hizi fedha, na leo tumepata maelekezo kutoka kwa mawaziri kwamba ni hatua gani sasa tuchukue ili kuweza kuwezesha utekelezaji wa huu mradi. Mradi huu ukikamilika kama nilivyoeleza una manufaa mengi. Pia utatoa maji kwa ajili ya huduma za maji majumbani, vijijini na mijini. Takriban watu 460,000 watanufaika. Lakini pia utazuia mafuriko katika uwanda wa chini wa mto Songwe. Kama tunavyofahamu, kumekuwa na kuhamahama kwa mto Songwe ambao kunasababishwa na mafuriko yale yanavyokuja, mto ule unabadilisha uelekeo. Lakini sasa tukijenga hili bwawa litazuia yale mafuriko na kuwezesha sasa ule mto ambao ni mpaka wa kimataifa kati ya Malawi na Tanzania usibadilike tena uelekeo wake, na hivyo kutokuleta changamoto ya watu kujikuta mwaka huu yuko Malawi au mwaka ujao yuko Tanzania kutokana na kubadilika kwa mkondo wa mto. Kwa hiyo kwa ufupi, hatua tunazochukua katika kutafuta fedha ni pamoja na kuwasiliana na wadau mbalimbali. Kulikuwa na maongezi na benki ya Exim ya India, lakini pia walishirikishwa African Development Bank katika kutafuta fedha, lakini pia benki ya CRDB ya Tanzania kama tunavyojua ni accredited institution na shirika la mabadiliko ya tabia nchi au mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi Green Climate Fund GCF. Kwa nao tulifanya nao kikao ili kuona namna ambavyo tuweza kupata fedha za mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili ya kuwezesha kupatikana kwa fedha za kujenga huo mradi. Kwa hatua mbalimbali zimechukua na ni mradi wenye mafanikio makubwa na ndio kiini cha kamisheni ya bonde la mto Songwe mara utakapokamilika na uendelevu wa hiyo kamisheni.